Akina Sethi, akina Enoko, ni watu wa mataifa ambao Mungu alikuwa anaenda kwao kwenye mataifa na wachakua kwa ajili ya mpango wake duniani. So kwa sababu mataifa yote yanaabudu miungu, so Mungu anatafuta mtu mmoja. Mtu mmoja anajaribu kisasi chake, aidha anafaulu ama anafanya nini? Anakosa kufaulu. So Mungu anaangalia kwenye hii mataifa nitafanyaje ndio nilete mataifa pamoja. Anaenda kwenye mataifa, anamtafuta mtu mmoja anaitwa Ibrahim, ili kwa kupitia Ibrahim ajitengenezee taifa lake, ili kwa kupitia taifa hili mataifa yote wakuja katika ibada moja. Haleluya. Ndio sababu Musa anapotumwa kwa Farao, Mungu anamwambia ende mwambie Farao kwamba ajilia watu wangu waje kunitumikia, waje kuniabudu. So kuokoka kwako haukuokoka ukule tu sembe, haukuokoka tu kule usingizi, haukuokoka tu sasa nimeokoka naweza fanya ninachokifikiria. No, baada ya wokovu ni ili umtumikie Bwana. Kama uliokolewa wewe na kupitia kwako Mungu anataka watu wengine. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Ulikuwa umemaliza kusoma hapo mpaka 19.
Mstari wa 17 nasema, ndiposa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutoe tena.
Ndiposa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. So Yesu alitoa maisha yake akayatoa tena.
Nasema hakuna mtu aniondoleaye,
So wacha tu.
bali mimi nautoa mwenyewe.
Yaani Yesu mwenyewe tu nautoa mwenyewe. So wakati mwingine si kwamba Yesu alishindwa vita. Wakati anakuja, tutaangalia kwenye masomo yetu. Wakati anakuja kuchukuliwa alisema nini? Msifikirie Yesu alishindwa. Kunyenyekea kwa Yesu tutaona kwenye maandiko ni kwa sababu ya kutimiza tu maandiko. Lakini Yesu anasema nina uwezo wa kuitisha jeshi la malaika wakuja hapa wafyeke nyinyi wote. Na ndio sababu wakati Yesu wanamtafuta Yesu, Yesu mnamtafuta nani? Yesu ndio mimi kabisa. Wakaanguka chini. Kuonyesha kwamba Yesu alikuwa very powerful. Hallelujah. Glory to God. Lakini sasa nguvu za Mungu ni kwamba hasiko katika kuangamiza. Hallelujah. Ziko kwa ajili ya kuokoa wanadamu. Glory to God. So hakuna mtu aniondoleaye bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uwezo wa kuutoa. Ninao na uwezo wa kuutoa tena. Agizo hilo nalipokea kwa Baba yangu. Kukaingia tena matengano kati ya Wayahudi kwa ajili ya maneno hayo. Haleluya. Wayahudi ni Wayahudi tu. Hebu hapa hatuna Myahudi. So kutoa uhai. So anasema kwamba kutoa uhai maana yake ni kumwakika damu. Yaani ni kutoa uhai ni kumwaka, Biblia inazungumza kama kumwaka damu. Haleluya. Na mwaka damu kwa ajili ya dhambi ama kwa ajili ya ondoleo la dhambi. So ni fidia, ni kitu kimoja. So nafsi yake na kumwaka damu ni kitu kile kile. Nafsi kutoa nafsi yake, kumwaka damu ni kitu kile kile, kitu kimoja. So kondoo anaongelewa ni, yani kondoo wanaongelewa hapa manake ni wale ambao watakuja waamini katika Injili, wale ambao watahubiriwa Injili na waamini katika Injili. So Yesu anapozungumzia kumwaga damu manake ama kutoa nafsi yake, alikuwa anazungumzia kuhusu kufa na kufufuka kwake. Anapozungumzia kuitoa nafsi yake ama mwakikaji wa damu yake, manake alikuwa anazungumzia kuhusu kufa na kufufuka kwake. So Yesu aliamua kujitiisha kwa nguvu ya dhambi ili sisi tusiwe chini ya dhambi. Yesu Kristo aliamua kujitiisha kwa nguvu ya dhambi ili sisi tusiwe chini ya dhambi. Narudia. Yesu aliamua kujitiisha. Yesu aliamua kujitiisha kwa nguvu ya dhambi ili sisi tusiwe chini ya dhambi. Nguvu ya dhambi ni mauti. So Yesu alionja mauti, alijitiisha akafa kama mwanadamu. Akafa kama mwanadamu. So nguvu ya dhambi ni mauti. So Yesu alifanya yote kwa ajili yetu. Yesu alifanya hayo yote kwa ajili yetu, kujitiisha chini ya nguvu ya dhambi, kufa kwa ajili ya dhambi zetu, Ili sisi tusiwe chini ya nguvu za dhambi tena, tusiwe chini ya mauti tena. Haleluya. So wokovu wetu ni rahisi kwa sababu tunaye Mwokozi wa milele. Wokovu wetu ni rahisi kwa sababu tunaye Mwokozi wa milele. Sisi ni wapokeaji, ni wanufaikaji wa pendo lake. Narudia. Narudia. Wokovu wetu ni rahisi kwa sababu tunaye Mwokozi wa milele. So sisi ni wapokeaji na wanufaikaji wa pendo lake. Wapokeaji na wanufaikaji wa pendo lake. Letu ni kupokea, tunanufaika katika pendo la Bwana. Sasa, haha. Haha. So, sikiza. Msemaji wa kwanza alikuwa Mungu toka mwanzo. Msemaji wa kwanza alikuwa Mungu toka mwanzo. So nataka utege sikio na uwe makini kabisa hapo kwenye tumeanzia sasa. Msemaji wa kwanza alikuwa Mungu toka mwanzo. Genesis chapter 1 verse 3. Genesis 1 verse 3. Genesis 1 verse 3. Mwanzo 1:3. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu ni wajibu wake kusema. Mungu ni wajibu wake kusema, kwa sababu anatumia sauti yake kuongoza wanadamu. So ni wajibu wake kusema, kwa sababu anatumia sauti yake kuongoza wanadamu. Nakwambia sasa kuwa makini kwa nilikwambia sasa hapo uwe makini kwa sababu Mungu amekusudia kusema na wewe. Maombi ni njia nyingine ya kujijenga. Nakwambia uwe makini na utengeneze notes vizuri na usitoke nje. Maombi ni njia nyingine ya kujijenga. Maombi ni njia nyingine ya kujijenga. Maombi inakupa utulivu kwenye nia yako. Maombi inakupa utulivu kwenye nia yako. Maombi ni njia nyingine ya kujijenga. Inakupa utulivu kwenye nia yako ili uweze kumsikia Mungu. Ili uweze kumsikia Mungu. Narudia tena. Maombi ni njia nyingine ya kujijenga. Inakupa utulivu kwenye nia yako ili uweze kumsikia Mungu. Maombi ni hatua ya kwanza ya kumtii Mungu. Maombi ni hatua ya kwanza ya kumtii Mungu. Maombi ni hatua ya kwanza ya kumtii Mungu. Nataka tupekue maandiko kwa haraka mno. Tuone mifano ili tuendelee, tuchengee msingi. Maombi ni njia nyingine ya kujijenga. Inakupa utulivu kwenye nia yako ili uweze kumsikia Mungu. Kuomba ni hatua ya kwanza ya kumtii Mungu. Sasa mtu asiyeomba, tash tash tash. Haya, Luke chapter 3:21. Tutatusomea kwa haraka sana mtumishi wa Bwana.
Luka 3 Mstari wa 21 anasema ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa,
3:21. Ikawa Yesu, watu wote walipokwisha kubatizwa, Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka.
naye anaomba, mbingu zilifunuka.
Yesu aliomba, mbingu zikawa wazi. Luke 15:16. Sasa mmeona Yesu baada ya ubatizo, tunaona Yesu alikuwa mtu wa maombi. Haleluya. Sasa hata anapoelekea kwa ubatizo, anasema alikuwa ni mtu anaomba, alikuwa mtu wa kuomba tu yani. Luke 15:16.
Luka 15 mstari wa 16 anasema akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana Mtu aliyempa kitu.
Yeye naye ni kani tena? Hebu rudia tena.
Anasema akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu.
Soma Mark 1:35 tuone. Hii ya Luke nimekosea verse. Aha.
Marko 1 mstari wa 35. Sema hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Akaomba. Hebu rudia tena.
Hata alfajiri na mapema sana.
Alfajiri ni asubuhi na mapema, yani kwa mkia mapema.
Akaondoka.
Akaondoka.
Akatoka akaenda zake.
Akatoka, maana yake alijitenga na watu.
Mahali pasipokuwa na watu.
So alijitenga. Maombi inatakana wakati mwingine unajitenga na watu.
Akaomba huko.
Akaomba huko. So Yesu alijitenga na watu na kaenda akaomba. Haya, sikiza. Yesu alipokuwa akiomba, sio matatizo yalimsukuma kuomba. Yesu alipokuwa akiomba, sio matatizo, sio changamoto za kikazi, sio changamoto za kukosa mke, sio changamoto zozote zile za hali ya kawaida ya kidunia zilizomsukuma ili apate kuomba. Hallelujah. Glory to God. Sio changamoto zilizomsukuma, sio matatizo yalimsukuma. Maombi yanakusaidia kukua katika mapenzi na kukaa katika mapenzi ya Mungu. Maombi yanakusaidia kukaa katika kukua katika mapenzi na kukaa katika mapenzi ya Bwana. Mtu anayeomba, maombi itakusaidia kukua katika mapenzi yake Bwana na kukaa na kudumu mle kwenye mapenzi yake Bwana. So mtu asipoomba maana yake utakaa nje ya mapenzi ya Bwana. Glory to God. Omba kila wakati ili maombi yale yakusaidia kudumu na kukaa katika mapenzi ya Bwana. Hebu nisomee Luke 22:39 mpaka 40. I hope 9 hiyo. Luke 22.
Luka 22.
Yes. 39.
Mstari wa 39. Akatoka akaenda mpaka mlima wa Mzeituni.
Akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni,
Mpaka kama ilivyokuwa desturi yake.
So ilikuwa desturi yake.
Wanafunzi wake nao wakafuatana naye.
Na wanafunzi wake wakafuatana naye. 40.
40 anasema alipofika mahali pale, aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni.
So chameni hapo tusingatie sana. Yesu alisemaje? Ombeni kwamba msije mkaingia majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao. Huh? Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga makoti akaomba.
Kama kiasi kutupa jiwe.
So Yesu ni kielelezo. So ilikuwa desturi ya Yesu kuomba kila siku. Ilikuwa desturi ya Yesu kuomba kila siku. Mwamini unahitaji kufanya maombi kama prayer life. Prayer life. Fanya maombi kama maisha yako ya kila siku. Fanya maombi iwe maisha yako. Yesu alikuwa na desturi, alifanya maombi kama prayer life. Ilikuwa ni maisha yake. Nataka tuangalie jaribu la kutokuomba. Tuangalie jaribu la kutokuomba. Ama tunaweza tukasema kutokuomba kunaleta jaribu gani? Kutokuomba kunaleta jaribu gani? Ama tuangalie jaribu la kutokuomba. So kama uko hapa wewe ni mlekevu wa maombi, jipange sawa sawa. 1. Jaribu la kutokuomba ni kuenda nje na mpango wa Mungu. Ni kuenda nje na mpango wa Mungu. Ni kuenda kando na neno la Mungu. Jaribu la kutoomba ni kufanya nini? Ni kwenda, we tuseme ni kwenda nje na Tukasema ni kwenda kando na amsemi mpaka tutasema hii. Tuanze. Jaribio la kutokuomba, one, ni kwenda nje ya, au tunaweza tukasema ni kuenda kando na Ni sawa na kutotii sauti ya Mungu. Ni sawa na kutotii sauti ya Mungu. Sasa uko hapa uombi. Yaani si mimi simumunyi maneno, wewe hautii sauti ya Mungu. Uko nje na mpango wa Mungu. Maombi yanakupa capacity ya kuliishi neno la Mungu. Maombi inakupa uwezesho, capacity. Inakupa uwezo wa kuliishi neno la Bwana, neno la Mungu. Maombi yanakupa capacity ya kuliishi neno la Mungu. Maombi. So kama nimesema maombi yanakupa capacity ya kuliishi neno la Mungu. Mtu anayeomba, maombi itampa uwezesho, itamwezesha kuliishi neno la Bwana. Haleluya. Mtu anayeomba, maombi yatakusaidia kukaa kwenye mpango wa Bwana, kutoenda nje, kutoenda kando. Haleluya. Utatembea kwenye mpango, utatembea kwenye neno la Bwana, utafanya mapenzi ya Bwana kwa sababu unaomba. Mtu asiyeomba ataenda nje na mapenzi yake Bwana. Utajikuta uko kando na mpango wa Mungu kwa sababu ya kutokuomba. Tutaona mifano Luke chapter 22 41 mpaka 48. Tufike pale, tufungue Biblia zetu kwa haraka. Tuone huyu Yesu ambaye alikuwa mtu wa kuomba. Luke 22 41 48. Tutasoma soma mistari by the way.
Mstari wa 44.
22 kuanzia 41 mpaka 48.
Anasema hivi, mwenyewe akajitenga nao, kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba, akisema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako, uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu, bali yako yatendeke.
Mwenyewe akajitenga nao So katika maombi unakuwa umeruhusu mapenzi ya Mungu kufanya nini? So mtu anayeomba ni mtu ambaye ameruhusu mapenzi ya Mungu yachukue nafasi yawe ya kwanza.
So malaika kutoka mbinguni
So malaika kutoka mbinguni
akamtokea akamtia nguvu.
So kwenye kuomba kuna activate utendaji wa malaika. Mtu anayeomba utasababisha malaika kuingia katika utendaji. So katika kuomba malaika walifanya nini?
Akamtokea akamtia nguvu.
Wakamtia nguvu.
Sema naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba.
So So si kwamba malaika wamekuja kumtia nguvu akaja akaendelea. Kwanza ndiye alizidi sana kuomba.
Hali yake ikawa kama matone ya damu
Hali yake ikawa kama madone ya damu Yakidondoka chini.
yakidondoka chini. Alipoondoka katika kuomba kwake.
Hizi mic, si mtusaidie tu ila haraka haraka kidogo, mic yapelekwe mic nzuri. Hii hata hii inaleta confusion.
Sema alipoondoka katika kuomba kwake,
Alipoondoka katika kuomba kwake, Akawajia wanafunzi wake.
akawajia wanafunzi wake. Aha. Nasema alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa
Wamelala usingizi, usingizi kwa Wewe endelea kulala usingizi kwa huzuni.
huzuni.
Endelea kulala usingizi kwa huzuni. Akawaambiaje?
Mbona mmelala usingizi?
My friend, hapa si swala lala, unaweza niambia mimi hapa sizungumzii usingizi wako wa mwilini. Wewe lala usiku ukitaka kulala kama mtoto. Lakini wewe usiye dumu kwa kuomba, uko kwenye usingizi mzito. Unalala kweli kweli. Endelea kujihurumia hurumia tu unalala. Uombi. Akawaambia mbona mmelala usingizi?
Ondokeni mkaombe.
Ondokeni So Mtu anafaa ambiwe nini?
mkaombe.
Omba. Si swala la kupembelezwa. Baada kwenye swala la maombi, wewe vikundi vya maombi mpo? Mnikumbushe tafadhali nikimaliza ibada, mnikumbushe watu ambao walikuwa pande ya eneo la Joshua, mnikumbushe hilo, nataka kuwakawa mahali. Glory to God. Ona, viongozi wa makundi wa maombi, usipembeleze mtu, kwa sababu ndio maandiko inatufundisha. Kuomba si kupembelezwa, you need to pray. Kuomba si kwa faida ya anayekwambia uombe, ni kwa faida yako. Tuendelee.
Anasema msije mkaingia majaribuni.
Kwanza kumbuka huyu Yesu ni Mungu mwenyewe. Anasema amkeni hapa muombe. Ili mfanye nini? Msije mkaingia katika. Sasa hivi utakuwa ukiingia kwenye majaribu, mchungaji hata kuwepo. Utakuwa unakabiliana peke yako. Na unaambiwa uombe, hutaki kuomba. Endelea mpaka penye nimesema 48.
Anasema basi alipokuwa katika kusema, tazama mkutano wa watu na yule aitwaye Yuda.
Nakumbuka uzuri, wasaliti wanakuja. Saa ile Yesu amekuwa mtu wa kuomba, na mpaka siku ya mwisho anapokuja kusalitiwa alikuwa kwa maombi.
Anasema ambaye ni mmoja wa wale thenashara amewatangulia, akamkaribia Yesu ili kumbusu. Anasema Yesu akamwambia, Yuda wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu?
Endelea.
Anasema na wale waliokuwa karibu naye walipoona yatakayotukia, walisema, Bwana, tuwapige kwa upanga?
Hapa wako mwilini ama wako rohoni? Ndio uzuri wa kuomba bila kukoma. Mtu asiyeomba siku zote anaenda nje ya mpango wa nani? So hawa wanawasa mwilini ama rohoni? Wako mwilini kweli kweli. Mmoja wao akafanyaje? Endelea usikie.
Akampiga mtumwa.
Na uko tu hapa leo itatukula sisi sote hapa. Hatuponei nakwambia. Vumilia tu. Soma tena.
Sasa mmoja wao akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio la kuume.
Huyu jamaa ameshindwa ama hajashindwa? Kasi ya kuleta watu. Na ndio nikwambia sasa tunapoenda kwa uinjilisti, chunga. Jamaa anaweza akakukwara kwara kule. Usikunje ngumi, usimrudishie mashtumu, usimlaani. Hii ni sawa na kulaani. Hii ni sawa. Huyu jamaa anakata mwingine sikio, manake hataki waingie kwenye mpango wa Bwana. Anawafungia nje. Hataki waonyesha upendo. Hataki kuacha maandiko ya Yesu Kristo adhibiti, afanye nini? Afanye nini? Atimize maandiko. Very good. Endelea kidogo. Yesu akajibu
akasema, muwe radhi kwa hili. Akamguza sikio akamponya.
Acha tuendelee kidogo, acha tuendelee na mafundisho kwanza. Ndio tutafika, tutarudi rudi huko tu. So, oh my God. Tuko wapi? Yeah. So, Yesu anasema kikombe, so kikombe ambacho Yesu Kristo alikinywea, tukumbuke kwamba ilikuwa ni mateso yake. So Yesu anapotaka kikombe kimo, kama ingewezekana hii kikombe kiondoke, ni mateso. Kikombe inazungumzia mateso. Haleluya. Alikuwa anazungumzia kuhusu mateso yake. Yesu alikuwa ameona spiritually mateso vile itakavyokuwa. Ni mateso si ya kawaida. Atafanyiwa jeuri, atafanyiwa unyama, atafanyiwa kila kitendo, atatolewa manguo, apaki uchi mbele ya watu. Alijua kila kitu. Haleluya. Matthew 26:36. Oh, kimbia pale please. Yaani Yesu alipaki uji ili atuvalishe vazi la wokovu. Jameni. Alafu unacheza na wokovu huu mkuu kama ya namna hii.
Mathayo 26.
Acha tufungue Biblia zetu tafadhali. Matthew 26 kuanzia 36.
36.
Mathayo tu. Mathayo yuko hapa. Wewe Mathayo wewe. Tunakuona.
Anasema kisha Yesu akaenda pamoja nao.
Tusikie Mathayo na ripoti na yeye. Kisha Yesu akaenda pamoja nao
mpaka bustani iitwayo Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Aha. Mnaona Yesu ni kielelezo chetu cha kuomba.
Sema akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Kaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana.
Unaona hii ya Yesu kuangua kifudifudi ni application ya Yakobo wakati anashindana na malaika usiku. Ndio hii application. Baada ya kuwa Yesu amesoma akaelewa, unakuta na yeye anajikuta katika hali ile ile ambayo Petro alikuwa ndani. Alikuwa na ule usongo, ule msiko.
Sema Baba yangu, ikiwezekana, kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Achia tu pale, achia tu pale. So kuomba ni kuachilia nguvu za Mungu. Kama unaandika tena kwamba kuomba ni kuachilia nguvu za Mungu. Kuomba ni kuachilia nguvu za Mungu. Haya, nataka tuangalie, tumeona matokeo ya kutoomba. Mtu anaenda nje na mpango wa nani? Wa Mungu, ama nje ama kando na neno la Bwana. Na tumeona jamaa ambao hawajaomba wamefanya hivyo. Jamaa anakata sikio, jamaa anasema si uturuhusu Bwana tuwafyeke hao jamaa. Matokeo ya kutokuomba. So tuangalie matokeo ya maombi kwenye majaribu. Matokeo ya maombi inapofika majaribu. Mark 26. Matthew 26, Matthew 2. 47. 47 mpaka 56.
Mathayo.
Tufungue tusome. Tufungue tusome. Huyu Matthew bwana ana mambo hapa. Anaripoti kweli kweli. Anakaa alitembea na Yesu kweli kweli. Sijui. Ana bidii sana huyu Mathayo huyu. Huyu Mathayo ana bidii. 26:47
Mathayo 26 mstari wa 47.
Mpaka 56.
Nasema basi alipokuwa katika kusema, tazama Yuda mmoja wa wale wa thenashara akaja, na pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Sema na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakaye mbusu huyo ndiye, mkamateni. Mara mara akamwendea Yesu akasema, salamu Rabi, akambusu. Yesu akamwambia, rafiki,
Nataka uone matokeo ya mtu anayeomba, ana ujasiri, anamwambiaje?
rafiki, fanya ulilolijia.
Rafiki, fanya ulilolijia. Si hali ya mambo ya kutetemeka hapa.
Wakaenda wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu. Na tazama, mmoja wao aliokuwa pamoja na Yesu
Sasa hapa na kuna matokeo ya kutokuomba. Kuna matokeo ya maombi na kuna matokeo ya kuto.
akanyosha mkono wake akaufuta upanga wake akampiga mtumwa wa kuhani mkuu.
Morgan, una upanga mfukoni nini? Na muangalie sana OT watu wanapoenda kwa uinjilisti wasiwe na visu. Umesikia sasa hii maneno? Kuna jamaa anaweza akakuwa ameweka ka kitu kando, kawembe huku. Ka usalama. Anasema ujue huku bwana mpaka nijiwekee ka usalama hapa. We! We! Na ndio Masai, mimi unajua Masai ni watu wazuri sana duniani, ni watu wasiokuwa na vita. Ni watu wanaotembea na silaha, lakini Masai, umeshaisikia Masai amechokozwa kakata mtu kweli? Yaani Petro hakuwa Masai, huyu hakuwa Masai. Au nimemtaja Petro na sikuwa nimtaja kwanza, tutamuona mbele. Maana maandiko mengine haimtaji jina lake.
Nasema akamkata sikio.
Anasema tu mmoja wa.
Ndipo Yesu akamwambia,
So kulingana na majibu ya Yesu, sikia sasa.
rudisha upanga wako mahali pake,
So Yesu hakufurahia hicho kitendo.
maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga. Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika?
Yes.
Yatatimizwaje basi maandiko?
So kunyenyekea kwa Yesu ili achukuliwe katika kumsaliti na kwenda kuaibishwa ni ili atimize nini? Kuna masuri mbele, endelea.
Sema ya kwamba
Ufike 58, yeah? Nini? Ufike 56.
hivyo ndivyo Vilivyopasa kujiri. Saa ile Yesu akawaambia makutano, "Je, mmetoka kama kumkamata mnyang'anyi wenye panga na marungu ili kunishika? Kila siku naliketi hekaluni nikifundisha.
So watu wote ambao hawajaamini injili, hiyo ndiyo kazi yao. Shetani anafanya kazi kwenye mioyo yao. Ehe.
Msinikamate. Sema, lakini haya yote yamekuwa ili maandiko ya manabii yatimizwe. Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia.
Yaani Mathayo wewe ni wajawe, umumunyi hata maneno. Hakuna kuficha ficha. Watu wakafanyaje?
Huu ni ponye.
Tukienda kwenye nyumba ambalo Samuel amesema tulikuwa kwa kanyumba kadogo. Tulikuwa tumetoka kwa kanyumba kazuri kamawe. Tukajikuta kwa kanyumba kadogo. Yaani tulikuwa tukiingia hapo ni kama tunaingia kwenye nyumba ya ng'ombe, zizi la ng'ombe. Ukweli ni kwamba watu wote waliovumilia wakati ule, Mungu awabariki. Maana halikuwa jambo la kawaida. Hiyo ilikuwa yani mtu akija akiingia, hapa ndio tumeletwa sasa. Yaani Sunday nyingine aji, lakini jamaa walikuwa wanavumilia, wanakuja wanaingia humo polepole, kanyumba kadogo kanachukua watu 14. Hapa chini nakwambia matope tu. Kanisa liko huku linapika ngu, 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 pande hii kuna lingine, pande hii, pande hii. Yaani tumezunguka katikati ya makanisa. Lakini jamaa walivumilia. Haleluya. Kwambia umetoka mbali wewe. Glory to God. So, wacha tuwajia. So, kulingana na majibu ya Yesu kwa Petro, aliyemkata mtu sikio ni sawa na kusema Petro, huyo aliyekata huyu mtu sikio ni Petro. Mtamuona mbele. Majibu ya Yesu kwa huyu Petro ama aliyemkata huyu mtu sikio ni kwamba alikuwa anapinga maandiko. Maana tunaona Yesu anahusisha hawa watu kuja kumkamata na kutimiza maandiko. Sasa wewe ukianza kupigana vita vya mwili na kuwazuia wasinikamate, ni sawa na kupinga maandiko. Tuko pamoja? So kwenda katika mapenzi ya Mungu kunaitwa kudumu katika maombi, prayer life. Kuenda katika mapenzi ya Mungu kunaitwa kudumu katika maombi. Unaweza ukaita prayer life. Mtu anayeomba anajulikana ni mtu anayeenda katika mapenzi ya Bwana. John chapter 18 verse 2. Soma verse 2, tutaruka alafu tusome verse 10 kwa sababu ya kukimbishana na muda uliopo. Hizi verses utajisomea, andika John chapter 18, 2 mpaka 10.